Assalamu alaikum. Hi guys, karibuni tena Hadija's Kitchen. Kama ni mgeni katika channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Na leo tutaenda kujifundisha namna ya kupika kuku wa kienyeji kwa njia rahisi sana. Natumai mtaipenda hii recipe na mtaijaribu. Huyo ni kuku, nimetumia kuku mmoja wa kiasi, sio mkubwa sana. Utaosha kuku wako baada ya kumkatakata, weka kwenye sufuria, weka tangawizi yako kijiko kikubwa kimoja, weka na chumvi kijiko cha chai. Hakikisha umewakisha moto, yani iwe inaiva polepole ama inachemka polepole kama mnavyoona hapo, kabla ya kutia maji. Hakikisha unachanganya vizuri. Tunafanya hivyo ili kuku aweze kuiva na yale maji yake tu ya mwanzo kabla ya kuweka maji. Na pia unaweza kupika kuku nusu ama robo vile unapenda mwenyewe, ama kulingana na idadi ambayo uko nayo hapo nyumbani kwako. Utafinika uache kwa muda kiasi kama dakika 3 hivi. Utachanganya tena mara ya pili. Weka maji. Mimi sikuweka glass moja kwa sababu nilikuwa, yani kuku wangu ni mchanga, na maanisha hivyo. Kwa hivyo unaweza kuweka maji unavyotaka, kama ni glasi moja na nusu ama glasi mbili. Mimi mwanzo niliweka ya kwanza nikaona hapana, ikabidi niweke tena ya pili. Na hiyo nyeupe hapo mnayoona ni cornstarch nimetumia ili nyama yangu ama kuku wangu aweze kuiva kwa haraka. Utafinika sasa ili uache yani hadi kuku wako aive. Kama mnavyoona hapo kuku wangu yuko tayari. Kuku huyu nimeletewa na babangu, namshukuru sana, Mwenyezi Mungu ambariki kokote alipo. Ilikuwa kama zawadi, manake mimi huwa napenda kuku hasa wa kienyeji. Natumai pia wewe unaiangalia unapenda. Samahanini sikuonesha nikiweka kitunguu, mtaniwia radhi, lakini niliweka mafuta vijiko vitatu vikubwa, nikaweka kitunguu maji ambacho nimetumia kimoja kikubwa, nikawacha yani igeuke rangi kidogo, yani haikuwa brown, haikuwa golden brown. Baada ya hivyo nikaweka nyanya zangu au tomato ambazo nimetumia tomato 3 za kiasi. Baada ya hivyo nikaweka kuku wangu. Pia unaweza kugrate kitunguu saumu piece moja kama ni kubwa vizuri. Utafinika ili uwache iweze kutokota hadi tomato zivurunyike ama kila kitu kichanganyikane, na tomato zikiiva utaziona tu, manake huwa zinabadilika. Alafu pia niliweka pilipili mbichi, niliweka pilipili mbichi mbili ambazo nilizikatakata slices. Kwa hivyo kama unapenda utaweka, na kama haupendi sio lazima. Mtanisamehe pia kwa sauti yangu, manake bado sijapona mafua, lakini pia nyinyi mnanihitaji. Utachanganya kiasi hapo ili pilipili iweze kufika huko chini.
Hapo nimetumia paprika ama nimeweka paprika kijiko cha chai, na paprika sio lazima, kama hauna hata usijisumbue. Changanya vizuri. Hiyo nimeweka pilipili manga, nimeweka kiasi tu, yani kidogo kidogo tu kwa sababu ya ladha. Huwa sipendi sana kuweka kwa kuku wa kienyeji mambo mengi, yani kuku wa kienyeji huwa ukimtaka awe natural usimjaze vitu vingi, huwa hana ladha. Na hiyo ni tomato paste, nimeweka kijiko kimoja kikubwa. Si lazima pia tomato paste, si lazima kabisa, ni katika we mwenyewe unajisikia kuweka utaweka. Utachanganya vizuri kama mnavyoona tomato zetu zimevurunyika. Na pia pale mwanzo sikuwatajia dania, lakini dania inahitajika kwa sababu ya harufu nzuri. Pia kama uko na bay leaves unaweza kuweka. Hiyo ni ile supu iliyokuwa imebakia, utaimimina hapo, yani kipimo unachokitaka. Mimi hicho nilichoweka ndio changu. Kwa hivyo kama unataka supu zaidi, hakikisha wakati wa kuchemsha maji unaongeza. Na supu kama hii ndo inaleta ladha mzuri kabisa, kwa sababu supu tumechemsha nayo kuku wetu, kwa hivyo supu ina ladha. Usiongeze maji, tumia ile ile supu. Na pia niliongeza chumvi kijiko cha chai kwa sababu niliona ladha yake yani ilikuwa imepungua. Kwa hivyo pia wewe kama wako unamuona amepungua unaweza kuongeza. Utakoroga vizuri. Hapo sasa uko tayari kuweka ile dania yako. Utaiweka dania, yani dania ni kotmiri kwa jina lingine. Ni kiasi tu kama mkono hivi, usiweke nyingi sana, na pia kama unapenda nyingi utaweka. Na huo uzito mnauona hapo ni uzito mimi ambao naupenda. Kwa hivyo kama unapenda zito zaidi, hakikisha unapunguza kiwango cha supu, na kama unataka nyingi hakikisha unaongeza kiwango cha supu kuanzia mwanzo. Na pia nimetumia ndimu, na ndimu sio lazima, kama unapenda utatumia. Wengine pia huweka ukwaju, kwa hivyo ni yani unaweka kile kitu unapenda ama ambacho hakita kudhuru. Utakoroga kiasi ili ndimu yetu iweze kuchanganyikana. Kama hauna ndimu unaweza kutumia limau. Kuku wetu wa kienyeji yuko tayari kama mnavyomuona hapo. Mashallah, amekolea viungo na ni mtamu sana. Na mimi nitakula kwa sima ama ugali, itategemea we mwenyewe utakula na nini. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost.